Okay, ladies and gentlemen, asante sana kwa kuendelea kuitolea macho DAR TOWN TV all the way up kutoka Mbezi stand ya Magufuli jijini Dar es Salaam. Karibu sana kwenye kidimba na DAR TOWN TV, na dirisha dogo la usajili kunako ligi kuu ya NBC Premier League limeanza kufunguliwa rasmi na tetesi zikienea pakubwa sana Dar es Salaam na viungo vyake kwamba klabu ya Simba inahitaji huduma wa nyota Allan OKELLO mwenye umri wa miaka 24 hata ikitokea, au sio bana eh? OKELLO ambaye anakipigia kunako ligi kuu ya Uganda katika klabu ya Vipers, na takwimu za OKELLO tangu msimu huu umeanza zinatisha sana. OKELLO ambaye amecheza kunako ligi kuu ya Uganda takribani mechi 13 na amefunga mabao 10 huku akitoa asisti ama akitoa pasi za mwisho mapasi kama 8, kwa maana ana asisti 8 magoli 10. Ni wastani mkubwa sana na anatajwa kama ni kiungo mshambuliaji ambaye ana trend sana kunako ligi kuu ya Uganda. Allan OKELLO inatajwa kwamba Simba wana lunyasi, wanahitaji huduma ya left footer huyu kuja kuziba nafasi ya Joshua Mutale ambaye kwa siku za usoni ameonekana hana kiwango vizuri. Allan OKELLO sokoni anatajwa kama na thamani ya milioni 400. Inaelezwa baadhi ya mabosi wa klabu ya Simba wamejipanga vikubwa kuona wanaimarisha kikosi chao kuelekea katika vita NBC Premier League msimu huu pamoja na msimu utakao kuwa unafuata. Allan OKELLO ataenda kuingia katika listi ya baadhi ya wachezaji wa Kiganda ambao wameitumikia klabu ya Simba Sports Club pamoja na Emmanuel Arnold Okwi, au sio bwana eh? Huyu ni mmoja ya winga ambao alikuja akasumbua sana nchini Tanzania. So far so good. Kulikuwa na kapteni wa Simba ambaye alikuwa anacheza center, anafahamika kwa jina la Joseph Owino, bila kumsahau Hilary Echesa, miongoni mwa viungo ambao walitokea Uganda na wakafanya makubwa sana. Namba ya Allan OKELLO imezidi kuwa kubwa sana kunako ligi kuu ya Uganda kutokana na idadi ya mechi ambazo wamecheza na idadi ya mabao. Mpaka sasa ni top scorer wa ligi kuu ya Uganda, na inadaiwa Simba wako mawindoni kunasa saini ya Allan OKELLO. So far so good. Pia Simba inahusishwa kuikamata saini ya Faisal Salum Toto Abdallah. Wenyewe wanadai hili jambo liko chini sana ya kapeti. Simba ambayo ipo hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika inapiga hesabu kali kuimarisha kikosi chake. Hata hivyo, DAR TOWN TV imepata taarifa kwamba kocha Fadlu Davids amekaririwa akidai kwamba anahitaji mchezaji ambaye atasajiliwa na Simba atakuja kuanza kwenye kikosi cha kwanza, sio kuja kusubiri bench. Kama atakosekanika mchezaji wa quality hiyo, ni bora Simba ikarudi na wachezaji hawa hawa baada ya dirisha dogo. Kwa niaba ya washikaji zangu wote, hii hapa ni DAR TOWN TV. Make sure una subscribe kilichokuwa bora zaidi kwa kile kifaa unachokitumia kuitazama YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, so make sure unaligusa ili kuendelea kukaa karibu na familia pana sana ya habari.